He, karibu. Leo tuna mada inayosema hivi kwamba aina hizi 7 za wanawake usithubutu kuwachumbia au kuwapenda kwenye maisha yako. Kwa sababu, kwa nini? Labda nazungumzia hiyo kwa sababu gani? Kwanza, watakuumiza kichwa. Cha pili, watakusumbua, watakukausha hadi mifupa yenyewe. Cha tatu, watakuondoa kabisa kwenye ramani hapa duniani. Ina maana wanaweza kukutengenezea ule uhitaji wa kujinyonga, uhitaji wa kujidhuru, uhitaji wa kuchukia maisha hapa duniani, na at the end of the day ukose focus, ukose ile mbinu na njia za kuweza kuzidi kupambania kuboresha maisha yako. Sasa sisemi kwamba wanawake wote au kwenye process za uchumba au process za kumtafuta mpenzi kwamba unaweza ujikute unapata mwanamke mwenye sifa zote unazozipenda. Hapana. Ila aina hii 7 ya wanawake yani hatari zaidi ya sumu, kwa sababu wao watakutengenezea hali ya stress na matatizo kwenye maisha yako, kitu ambacho ni hatari sana. Twende moja kwa moja tuangalie aina 7 za wanawake hawa ili utafute namna ya kuwaepuka pale unapokutana nao, aidha unachumbia au unatafuta mpenzi au unataka kuingia kwenye ndoa. Aina ya kwanza kabisa ya wanawake ambao ni wa kuepuka haraka sana wanaitwa gold digger au wachimba dhahabu. Mchimba dhahabu ni mwanamke wa sampuli gani? Huyu ni mwanamke ambaye atakuja kwenye mahusiano yako na yeye awe na uhitaji wa hali ya juu wa kutafuta au kuchukua fedha kutoka kwako. Yeye hakupendi. Yaani utofauti wake kwamba hakupendi, hana hisia za kimapenzi na wewe, ila anakuja kwako kuvutika na fedha au utajiri ulionao. Kwa hiyo akija pale atakunyanyasa, atakuendesha, atachukua fedha zote, atatafuta mbinu aidha kwa kukushawishi kimapenzi au kuvuta au kukulazimisha mpaka unakuwa unahonga hadi unaweza ushangae hadi na nguo ulizovaa. Sasa hii ni hatari na ni wanawake hatari sana ambao wanaume wengi wamekuwa wakikumbana nao, wanawavumilia, lakini at the end of the day wanakata tamaa, wanafilisika na wanajiondoa wengine hadi kujiua hapa duniani. Lakini aina ya pili ya wanawake ambao ni hatari sana, bora uwe makini nao, wanajiita sexy freak au tunawaita wapenda mchezo. Sasa wanawake hawa bora wapende mchezo au wapende sex na wewe tu mwanaume wake. Hapana, yeye ni kwa kila mwanaume. Ulishawahi kujiuliza kwamba au ulishawahi kumuona mwanamke fulani mtaani, yeye unashangaa leo katoka na huyu, katoka na huyu, katoka na Asha, katoka na Amini, katoka na Juma, katoka na Hamisi, lakini ukifuatilia ni mke wa mtu. Sasa utajiuliza, oh my God. Au mwingine ni msichana lakini hatulii na mpenzi mmoja, yeye anacheza michezo kuliko kawaida. Sasa wanawake hawa ukiweza kukutana naye kwenye mahusiano, atakusumbua, atakukausha na atakuwa ni msumbufu, kwa sababu haridhiki kimahusiano, hutomridhisha hata siku moja. Kwa hiyo utapambana, lakini atatoka nje tu. Lakini aina ya tatu ya wanawake ambao ni wakuwa makini nao, kwa sababu hawa watakusumbua, watakutesa, wanaitwa ni complainer, yani walalamishi. Wao kwa kila chochote kile ni kulalamika, yani ina maana wanaonesha sign fulani za dissatisfaction. Wao huwa hawaridhiki. Kwa sababu hiyo basi watalalamika, usimfanyie hichi atalalamika, asipate hichi, asipate hiki kwa wakati, hata kama muda mwingine hauna uwezo wa kutimiza baadhi ya mambo, watakulalamikia hadi uchukie maisha. Lakini aina ya nne ya wanawake ambao ni hatari wala usithubutu kuwachumbia au kuwaweka karibu kwenye maisha yako ni aggressive woman, au tunawasema ni wanawake wenye fujo. Yaani wanawake hawa ni hatari sana. Ulishawahi kuona kitu labda tuseme ni ng'ombe amepata hasira fulani, anaanza kuvagana pembe zake ili aumize kitu. Sasa wanawake hawa ni kama walivyo wanaume ambao wenye fujo, yani hawatokuacha kukupa nafasi ya kutulia, kuwaza mambo yako au kufanya jambo. Kwa wao watakuwa ni wasumbufu, watakuonea na wana fujo kila mahali. Wao wanataka maneno, ugomvi na fujo fujo kila wakati kwenye mahusiano. Ufanye hichi fujo, ulete hichi fujo, uzungumze hichi fujo, hadi utachukia kuwa kwamba kwa nini ulimuoa. Lakini aina ya tano ya wanawake wanaitwa ni DEMANDER. DEMANDER ni wahitaji. Sasa wanawake hawa wao ni wahitaji kwa kila kitu. Hawa ni tofauti na gold digger. Gold digger yeye hana hisia na wewe, ila anataka akuchuna atuchukue fedha. Lakini hawa wenyewe Inawezekana wanakupenda lakini wao ni wahitaji, hawajawahi kuridhika hata siku moja. Yaani kila chochote unachofanya, ndio maana wanawake hawa, yani bora uwe na hela. Usiwe na hela sawa watakupenda, lakini watakutengenezea hali fulani ya pressure ya kuanza kupambana, kila chochote ulichonacho unakuwa unawapa, kwa sababu wao hawajawahi kuridhika na kile kitu walichonacho. Lakini aina ya sita ya wanawake wanaitwa ni controller. Controller hawa ni watawalaji au wathibitishaji. Yaani hao wanakuthibiti mpaka unachanganyikiwa, wanakuongoza. Ulishawahi kuona madikteta, wanaume madikteta kwenye familia? Sasa hawa ni mwanamke ambaye atakudikteti kwa kila kitu, atakulazimisha kwa kila kitu, atakutawala, atakuwekea sheria. Sasa mume wangu, muda wa kufika nyumbani ni huu, mke wangu sasa hivi hacha hii, fanya hiki. Kwa hiyo sasa yeye anageuka ni mwanaume kwenye familia. Sasa huyu kwa yule mwanaume ambaye anataka awe ni dume ndani ya familia, huyu huwezi ukaweza naye hata siku moja. Utamfukuza au utaondoka au wewe mwenyewe utakimbia familia ndani ya siku mbili tu. Lakini aina ya saba na ya mwisho anaitwa competitor. Hawa ni washindani. Sio kusema wanashindana labda kutafuta mafanikio au wanashindana labda kwenye biashara ili wainuke, hapana. Wao ni washindani kwenye mavazi, washindani kwa kila, yani chochote kinachofanyika na watu, aidha wa jinsia yake, wanawake wa mtaani au wasichana wa mtaani, yeye atataka aende na trend, aende na fashion. Kwa hiyo yeye ni competitor, na ukiangalia ushindani wake sio kwa ajili ya kutafuta mafanikio, ila ni kwa ajili ya matumizi na uharibifu na starehe kwenye familia au kwenye maisha yako. Sasa wanawake hawa saba bora waepuke, bora tafuta mbinu za kuwakimbia au muda mwingine kutafuta namna ya kufanya tofauti na hapo. Utakaushwa damu, utakaushwa nyama na uchukie kuwa kwamba kwa nini uliingia kwenye mahusiano, na hii itakuwa ni changamoto kwako. Asante sana.